Kwa ifahamike kwa tunapozungumzia bid'a ni mambo ambayo yamenasibishwa ndani ya dini, ndio bid'a hayo. Yale ambayo unaona watu kwamba haya ukifanya upata thawabu, ukifanya haya unapanda daraja mbele ya Allah, ndio ndozungumziwa. Kwa hiyo tukizungumzia bid'a ni hiyo. Sasa usifanye uhuni, onekana shekhe, msomi, mwalimu, imamu, mufti, pengine kadhi, alim katika ulama. Watu wanazungumzia bid'a, wanasema mbona unapanda baiskeli, mbona msikiti ni kama feni. Huu ni uhuni katika dini. Acha uhuni mzee, sawa? Fanya uhuni katika dini, zungumza kwa adilla, zungumza kwa mambo ambayo yanakujengea heshima yako. Sasa zungumza dini, wajazungumza feni. Ah, feni imetengeza China, wao wajengezaji Waislamu wa China pengine mabuza kabisa, nabudia vitu ambavyo havistahili. Sasa usema hiyo nayo ni dini. Tuzungumzie huo uchepe katika dini kama wanavyosema, uhuni huo, usilete uhuni. Ana anasema ni tariqa fi din mukhtaraa. Jambo la pili, baada ya kujua kwa ni ibara ya njia iliyo ndani ya dini, njia hii lakini mukhtaraa, imezushwa. Tukisema mukhtaraa kwa maana imevumbuliwa, haikuwepo, imevumbuliwa, kuna watu wakavumbua. Kwa la mwanzo ni njia ambayo ndani ya dini, jambo linalozungumza zungumza ndani ya dini, halafu jambo hilo ni mukhtara, limevumbuliwa, halikuwepo. Kwa maana kama lilikuwepo halikuvumbuliwa, hiyo sio nini? Sio bid'a. Na ndio maana unakuta kwamba mtu anakuja kwambia sasa nyinyi, maana kuna mmoja watu wenye maslahi katika dini wajenga dini kwa msemo wa maslahi yao, wanawaadhibu watu kwa kuwaingiza vijiti ambao vya kuzibua masikio yao wasisikie sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmoja anajenga hoja anasema Abu Bakar radhiallahu anhu ameandika na akaikusanya Qur'an ndani ya nini? Ndani ya mashafu. Alipokuja kujadiliana na baadhi ya masahaba, Abu Bakar akasema mimi sijaona isipokuwa naona hii nini? Hii ni kheri. Na Allah amesema afalul khair, fanyeni kheri. Kama vile mzungumzaji anakusudia jambo alolifanya Abu Bakari ni bid'a, ndio maana yake. Kwa hiyo ina maana Abu Bakari ile hadithi ya Mtume aliposema iyyakum wa muhdathati umur hakufahamu. Wewe unajua kuliko Abu Bakar. Ha? Haina shaka. Wewe unafahamu kuliko alivyofahamu Abu Bakari kwa madhara bid'a. Abu Bakari hayajui? Bila shaka anajua kuliko unavyojua wewe, na huna ilmu hata robo wala thumun wala ushur ya Abu Bakar. Sasa Abu Bakari kusema kwa maana ikusanya Qur'an ndani ya masafu moja ni bid'a kwa mujibu wa wewe mwelezaji. Kama ni bid'a, ina maana Abu Bakar amenini? Amekhalif sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukhalif sunna, sisi tumeambiwa alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa. Mtume ameturuhusu kuiga mwenendo wa nani? Wa makhalifa. Na hawa makhalifa wakati Abu Bakar anaikusanya Qur'an wote walikuwepo. Umar alikuwa ni katika shauri, Ali alikuwemo, Uthmani, wote ndio makhalifa Mtume. Je, kuna yote katika wale makhalifa alipinga akasema usanye? Hamna. Kwa maana hii ni ijma, ijma ya masahaba wote. Kama ni ijma ni hujja kwa umma mzima. Ama kuhukumu ijma ya kukusanya Qur'an kwa pamoja na masafu ukaihukumia kwamba hiyo ni katika bid'a ya kujuzisha maulidi yako na ujinga wako, hiyo ni ijma. So wewe umesoma darasa gani? Umesoma wapi? Ni shehe gani alileta namna kama hii ambayo shubha hii haina kichwa wala miguu, si mdudu gani? Sawa? Yaani hii haina kichwa wala miguu katika shubha ambazo ni dhaifu, haijulikani dudu gani, hatuhukumii. Kwa hiyo shubha hii ni shubha mbovu kabisa. Si hivyo tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema la taktubu anni ghaira alquran. Masahaba anaambia msiandike kutoka kwangu isipokuwa andikeni Qur'ani tu. Wao sikaruhusu hapo. Sasa kama karuhusu yuko wapi hiyo bid'a unaosema kwamba Abubakar ameleta bid'a ya kukusanya Qur'ani tena? Yeye Mtume ndiye aliyoruhusu sallallahu alaihi wasallam kwamba andikeni kwangu mimi Qur'ani, ashatoa kibali.
Kwa wakaandika, walioandika wana karatasi tano, huyo ana masafu. Kulikuwa na masafu Abdullah bin Mas'udi zama hizo kabla ya kukusanya hiyo. Abdullah bin Abbas walikuwa wengine na masafu zao wameandika tayari, lakini hum Abubakar akaamrisha kwamba tuweke ndani ya masafu moja, zote zikaletwa pale, watu wakaandikwa masafu moja. Kwa hiyo sio bidaa sana, watakuwa chini asome, aache kupita huku kushawishi watu kwa ajili ya maslahi ya tumbo lake. Tayib. Kwa hiyo ni moja katika jambo ambalo lilikuwepo halikuzushwa, haiambii ni bid'a. Qur'ani wako walioandika na Mtume ameruhusu sallallahu alaihi wasallam. Jingine swala ya tarawih, mambo shubha zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisali, na hadithi ya Aisha iko wazi, alisali mara mbili au mara tatu imesema. Kwa jambo la Omar kuja kuwakusanya watu ndani ya jamaa moja, tayari Mtume alishasali jamaa sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba. Kwa vile sio bid'a hii, si bid'a. Kwa njia hii sio muktaraa, lakini njia ilikuwa muktaraa, nyinyi mnakusanyika kila mfungo sita kukusanyika, na mnasema mnamsalia Mtume, mnasema nyinyi ndio mnapenda zaidi Mtume, yani nyinyi mnapenda zaidi, yani hii ni bid'a hiyo. Hii masahaba hii kweli hii imevumbua nyinyi. Hakuna sahaba aliyokusanyika kwa ajili ya shughuli hiyo. Hakuna sahaba aliyokusanyika eti anasherehekea hata birthday yake. Umeona manasara anasherehekea birthday na nyinyi mkatengeneza birthday ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio? Kwa hiyo hamna katika Uislamu, hakuna birthday. Birthday ni haramu, kwa sababu ihtifali bil maulid hiyo ni siku ya nini? Si birthday au kwa sababu Kiarabu kuna birthday ya Mtume sio? Mkosea adabu Mtume anamwekea birthday. Wewe mwenyewe huna birthday yako, mbona ufanyi birthday wewe? Wanasema birthday haijuzu, mbona Mtume mnamfanyia birthday? Kwa Mtume ni sahali, wewe hufanya kwako, umfanyie mzazi wako, lakini mzazi wako unamsomea hitima, Mtume hamsomei hitima, ndio? Sasa